Ombolezea familia, maisha yako ili uwe faida katika ndoa, katika biashara, katika huduma, katika mpango wote ulio nao. Kitabu kile cha Isaya mlango ule wa 48 mstari wa 14 hadi 17 anasema hivi: mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Mungu hataki upate hasara. Mungu si wa hasara. Mungu anataka tupate faida. Mungu alipotuumba anataka kila binadamu awe mtu wa faida. Ukiwa mtu wa faida, kila mtu atakupenda. Lakini ukishakuwa mtu wa hasara, kila mtu atakuchukia. Maana yake ukishakuwa mtu wa hasara, hakuna mtu atakupenda. Kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 28 anasema, zaeni mkaongezeke na kuitiisha nchi, mkatawale samaki wa baharini na viumbe vyote. Ahadi ya Mungu ni kwamba tutawale na kuzaa. Kumbe kuzaa ni ahadi ya Mungu. Kumbe kuongezeka kibiashara, kuongezeka kiafya, kuongezeka katika maendeleo ni mpango wa Mungu, ni kanuni ya Mungu. Sasa kwa nini uongezeki? Kwa nini unakuwa tasa? Kwa nini vitu vinaharibika? Kwa nini vitu haviendelei? Kuna tatizo mahali. Aidha yamkini haujatembea na Mungu inavyotakiwa, au mizimu ya kwenu inakutandika, au Mungu hatembei na wewe. Sharti uachilie maombi ya toba ukimtaka Mungu kwamba sijui kitu gani kinanizuia nisiwe mtu wa baraka. Yamkini kwetu kuna laana, yamkini kuna mikosi inanifuatilia, yamkini sijatembea na wewe Mungu. Tengeneza kwa njia ya toba. Unapoanguka miguuni pa Mungu, huwa Mungu anashuka, na kama ni yeye ameamuru pigo lije, anafuta pigo. Kama ni adui, lazima adui atandikwe, alafu Mungu aachilie baraka alizoahidi juu yako. Sema, Mungu wangu, kuongezeka ni haki yangu. Mungu anapenda ufanikiwe, uongezeke kiafya, kibiashara, kiufugaji, kilimo, katika kila jambo Mungu anataka ufanikiwe. Kwa nini ufanikiwe? Kitabu kile cha Matendo ya Mitume 16:16 tunakuta kijakazi moja aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua, akiagua wengine wanapata faida. Ndani ya huyu kijana alikuwa na roho iliyokuwa inaleta faida kwa wengine, yeye anabaki alivyo. Hata leo watu wanapambana, faida hawavuni, faida hawaoni. Ni maombi yangu uwe faida mahali ulipo, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye family, kwenye boma uliopo, kwenye ndoa, ndani ya wazazi, na kutamkia ukawe faida. Kijakazi huyu alikuwa anaagua, anafanya kazi, alafu wanaofanikiwa ni bwana zake. Hata leo kuna watu tunafanya kazi hatufanikiwi. Wengine wanatumia vipawa vyetu, wengine wanatumia nguvu zetu, wengine wanatumia nyota zetu, wao wanafanikiwa, sisi hatufanikiwi, tunazidi kudidimia. Huyu mjakazi alikuwa anafanya kazi, wengine wanafanikiwa, na ndio kilichosababisha Paulo na Sila wakaenda gerezani. Why? Walikuwa wanaenda kuomba. Yule kijakazi ambaye amekuwa mtumwa alipomwona Paulo na Sila akasema, hawa ni watumishi wa Mungu wanaosema habari ya Mungu aliye hai. Paulo alipogeuka akakemea ile pepo la utumikishwaji likaondoka. Wale mabwana zake walipoona ya kwamba faida hawapati kwa yule kijana, wakainua vita kwa Paulo, wakainua vita kwa Paulo na Sila. Hata leo kuna watu tutakwenda kufanya maombi, kuna watu watakuchukia, lakini lazima vitu vyao vitaharibika. Asijui kama naongea na watu watatu, lazima vitu vyao vitaharibika. Can you imagine? Paulo anamwombea mtu, roho ya utumwa inamwachia, watu wengine wanaumia. Leo kuna watu mnapofanya maombi kwenye boma uliopo, kuna watu wanapata shida, kuna watu wanaumia. Leo kuna watu mnapoomba, kuna kakaka ameshikiliwa na baba mdogo, baba mdogo hatakupenda, lakini habari njema niliyo nayo, lazima amwachie kakako, kakako awe faida. Lazima amwachie mamako, mamako awe faida. Lazima amwachie mdogo wako, mdogo wako awe faida. Mtu apige kelele, sema ya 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 ya. Paulo anamwambia mtu, vita inainuka kwa Paulo mpaka anakamatwa, mpaka wanakwenda kufungwa gerezani. Alafu anasema wale bwana zake walipoona hawapati tena faida kwa huyu mtu, wakampiga Paulo, wakamfunga gerezani.
Ndio hivyo Paulo akapiga pambio akiwa gerezani. Leo kuna watu mnaharibu vitu vya watu, mnaombea familia za kwenu, na leo nataka kwenye ibada ya leo, omboleza kama unaweza kuomboleza, omba kama unaweza kuomba, hata kama kwenu ni Moshi, hata kama kwenu Nairobi, upako ulioko hapa itasafiri. Anayetumia faida, anayetumia familia ya kwenu kwa faida ya kwake, lazima vitu vyao viharibike. Anayetumia mdogo wako awe mlevi, lazima vitu vyake viharibike. Anayetumia dada yako azae nyumbani asiolewe, lazima vitu vyake viharibike. Anayetumia nyota ya familia kwenye biashara, kwenye maduka, lazima vitu vyao viharibike. Si kama naongea na watu watatu. Anayetumia kibali, anayetumia faida ya watoto wako, hawasomi wao wanashika sifuri, lazima watoto wako washike namba moja, lazima wapande viwango. Aliyekamata tumbo lako la uzazi lisiingie mimba, lazima faida kwenye tumbo hilo lije. Sijui kama naongea na watu watatu. Aliyekamata nyota yako ili usipate biashara, usipate kazi, lazima nitamke kinabii, utakuwa mtu wa faida.
Hasara. Nini shida? Ukiwa mtu wa faida, thamani yako inaongezeka. Ukiona mtu anaajiriwa kwenye kampuni, hawamwajiri mtu, wanaajiri faida. Hujawahi kusikia mtu anaambiwa huyo mtu ni wa hasara tu, tumtoe kwenye kampuni yetu. Maana yake mtu haajiriwi, kinachoajiriwa ni thamani ya mtu, ni kibali cha mtu, ni heshima ya mtu, ni faida ya mtu. Kwa hiyo ukiona mtu amekupa kazi, hajakupa wewe kazi, amekupa kwa sababu kuna faida ndani yako. I wish nataka niongee na watu watatu. Ukipewa kazi popote pale, mtu aliyekupa kazi aone faida yako, na sio yeye tu aone faida, na wewe pia upokee faida yako. Nataka niachilie upako wa faida, naachilia upako wa faida Bwana, naachilia upako wa faida Bwana. Wako wapi watatu wanaosema upako wa faida napokea, upako wa faida napokea?
Uko tayari jamani? Mguse mwenzako mwambie leo kuna upako wa faida. Wewe si wa hasara. Mwambie wewe si wa hasara. Huyu mtumwa alitumiwa na watu, anafanya kazi wengine wanashiba. Leo kuna watu wanafanya kazi wengine wanashiba, yeye ashibi.
Aishivyo Bwana, kile kipawa ulichopewa nitakifufia nguvu ya Mungu, kitaleta faida kwenye familia.
Hebu sema nataka faida leo, kabla mwaka hujaisha niwe wa faida, nipendwe. Ukishakuwa sio mtu wa faida, mbele ya mume huna kazi, mbele ya mchumba huna kazi, mbele ya bosi huna kazi. Mtu akikupa kazi haoni faida yako. Sema Mungu nipe faida. Ukifuga ni hasara, huna faida. Ukitembea huna faida, ukiongea huna faida, ukifanya chochote huna faida. Nimekupa mfano, ukiona mtu ameajiriwa, haajiriwi yeye, wanaajiri faida. Na ndio maana wanamwambia tunakupa testi kama miezi mitatu, tukiona unafaa tukuajiri. Maana yake hawaangalii sura, wanaangalia je, una kibali, una faida? Yaani wakishaona faida wanakuajiri. Maana yake hawakuajiri wewe, wanaajiri faida. Nataka niongee na watu watatu, sio kama unanielewa. Nataka nikuachilie upako wa faida, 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 faida. Kanisani uwe mtu wa faida. Ifike mahali tusipokuona tunasema kwa kweli anakuaga na faida, anakuaga na sehemu yake kanisani. Ukienda nyumbani kwenu uwe na sehemu yako, uwe na faida, mtu wa faida. Mtu akikuchumbia asikuache, aone faida kwako. Mtu akikupenda asikuache, aone faida kwako. Wateja watakao kuja kwenye biashara yako waone faida ya biashara yako, waone faida ya kazi zako.
Sema ee Mungu, niko tayari kuomboleza. Kama mimi ndio nimekosea, nirehemiwe. Kama ni familia ya kwetu, nirehemiwe. Kama nimeingizwa na mababu na mabibi, nirehemiwe. Kama ni adui, apondwe. Jamani, mbona mnaongea kinyonge hivyo? Mbona kinyonge hivyo? Hivi naongea na watu kile mashujaa hapa? Eh? Naongea na watu ambao wana nguvu. Naongea na watu ambao wamejiandaa kupokea faida. Shida ya watu wengi nimekuja kujua. Unaweza ukashangaa watu wako kanisani wengi, lakini wanaokwenda kupokea ni mtu huyu au wangapi? Maana mwingine yuko tu kama sanamu. Akili anawaza ugali. Akili anawaza maji aliacha nyumbani. Akili anawaza ngapi atamaliza. Akili yuko pale jikoni. Hivi nikitoka hapa nawaza maharage. Mchungaji maliza haraka maana niliacha maharage, niliacha maharage. Mungu atakuja. Yaani ukija kanisani, ndio maana nikasema ukija kanisani funga simu weka pembeni.
Ruhusu Mungu atembee na wewe. Nataka hicho kiwanja chake ambacho hujajenga waone faida hicho kiwanja. Nataka watoto wako wanaokwenda shule hiyo faida, sio unalipa ada alafu inakuwa hasara. Natamka watoto wako watasoma na wataleta baraka nyumbani.
Hebu sema kwa upako wa leo, faida.
Amina. Tunaongea hayo makofi, hata makofi yenyewe, makofi yenyewe. Zaeni matunda.
Sauti basi.
Zaeni bara, zaeni ya heri.
I wish kama uko kwenye ibada ya leo vizuri ukazae matunda.
I wish kabla mwaka hujaisha uwe baraka kwa mama. I wish kabla mwaka hujaisha uwe baraka na mtoto, wasukume usukume kitabu chako kabisa. I wish kabla mwaka hujaisha usikie hiyo nyumba inapanda inapanda inapanda, uzae baraka. I wish katika familia mama yako hakuna mapya aliwahi kujengwa, ni nyumba za udongo, wasikie